Matokeo ya ubunge katika jimbo hili la Tanga Mjini tayari yameshakwisha kutangazwa, ambapo Ummy Mwalimu ameibuka kidedea kwa kupata kura zaidi ya 100,000 dhidi ya mpinzani wake kutoka chama cha CUF Musa Mbarouk.
Idadi ya wapiga kura waliokuwa wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura katika jiji la Tanga ilikuwa 227,192. Idadi halisi ya waliopiga kura ilikuwa ni 124,223. Idadi ya kura halali ilikuwa ni 121,942 na idadi ya kura zilizokataliwa zilikuwa 2,281. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Musa Bakari Mbarouk, mgombea kupitia Chama cha Wananchi CUF, amepata kura 7,497 sawa na 6%. Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, alipata kura 100,000 alipata kura 114,445. Kwa msingi huo, nachukua nafasi hii kumtangaza kwa mamlaka niliyopewa chini ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, nachukua nafasi hii kumtangaza Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuwa mbunge wa jimbo la Tanga Mjini kwa miaka 5 ijayo.
Ninamshukuru sana Mungu kwa kutusimamia vyema, lakini nawapongeza sana wakazi wa jiji la Tanga. Jambo la pili, ndugu zangu wakazi wa Tanga Mjini, hususan wapiga kura wa Tanga Mjini, ninawashukuru sana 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 kwa heshima kubwa ambayo mmenipa. Sikutegemea kama naweza kupata kura nyingi nyingi za kishindo. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalipe heri. Kubwa nalotaka kusema, nina deni kubwa sana kwenu. Nina deni kubwa sana kwa watu wa Tanga Mjini.
Huu ni msafara wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza katika eneo hili kwa ajili ya kusikiliza matokeo hayo. Kutoka hapa katika eneo la Usagara, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.